Kwa mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli umwangalia baba yangu hali yake sio nzuri, ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Baba yangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naonana naye alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu, kiukweli uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli, nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali tayari, tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. E bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii, mtoto wako amekulipia. Ehe, ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa eh? Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Umeona andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani. Sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, mbona unafurahi? Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio.
Niko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
Ndio.
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio.
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu saa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Niambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Nitavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikishe tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa. Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup?
Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe, mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi ikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Nasema yeye bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, yo, sijui Simba kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa vizuri. Jamani, nieleweke vizuri hapa. Hakuna tofauti ya ada ya wanachama na tofali la ubingwa. Ile ada ya wanachama ndio tumeipa jina la tofali la ubingwa. Mtu mwingine alikuwa analipa ile ada, hajui ada ya mahitaji yake ni nini, yani inatumika wapi ada yangu. Kwa hiyo tulichokifanya tumekuja kukuelezea kwamba ada yako utakayolipa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza, umeshaanza in short. Ada yako ile club imekwenda kuichukua kama tofali kwenye msingi wa ubingwa wa msimu unaofuatia. Yaani kama umeshalipa ada yako, maana yake wewe ulishalipa tofali lako. Ukishalipa ada haulipii na tofali. Hata mfumo unaokueleza hapa huu ni mfumo wa kulipia ada ya wanachama. Yeye tumesema ada hii wewe uitambue kama ada hii ninayolipa hapa nalipia tofali la kwenda kujenga ubingwa wa Yanga msimu unaofuatia. Kwa hiyo ukishalipa ada yako na ukapata ujumbe kwamba umeshalipa ada yako, ndio tofali lako hilo la ubingwa. Kule hautarudishiwa majibu kwamba umenunua tofali, utaambiwa umeshalipa ada yako wanachama. Ndio maana tukasema ukilipia tofali la ubingwa moja, club inakureward wanachama, unakuwa sasa ni mwanachama. Kwa hiyo kwa wanachama wapya ambao wao wanapataga shida kwenda kwenye matawi kulipia, tumetengeneza mfumo wa kimtandao ambao hapo ulipo kazini, hapo ulipo nyumbani, ukilipia shilingi 24,000 ya tofali la ubingwa, maana yake automatic tunakureward kuwa mwanachama. Sasa zile procedure ndio namba za simu ziko hapa. Umelipa tofali lako la ubingwa, upo zako labda Mara, unataka sasa uwe mwanachama kwenye tawi kule Mara. Yanga ina waratibu, Yanga kila mkoa Yanga ina waratibu. Kwa hiyo tuta collect taarifa zako wote, tutazituma kwa waratibu, waratibu watakuwa wanapitia watu wote hao kuhakikisha wanawagawa sasa kwenye matawi. Sasa hivi kwa hii miezi miwili cha kwanza ni kampeni hii ifanikiwe kwa wanachama wa Yanga wote kujisajili kuwa wanachama. Ndio maana tukasema ukijisajili maana yake umenunua tofali la ubingwa. Na ukishanunua tofali la ubingwa maana yake umeshiriki kwenye msingi wa kuijenga Yanga ya msimu unaofuatia. Kesho nitakuja hapa kutangaza tumemsajili mtu fulani, tumemsajili mtu fulani, tunakwenda pre-season sehemu fulani, kocha amekuja kocha fulani. Yote hayo yanatokana na tofali ambayo utailipia leo, tofali ambayo itakufanya wewe uwe mwanachama wa klabu. Sio, umeelewa vizuri eh? Yes. Swali la pili umeuliza namba. Hilo bila shaka yoyote. Yaani leo hii yenyewe kila baada ya saa masaa mawili mangapi tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tunatoa graph. Bwana, tumeshauza matofali 50, tumeuza matofali 100, tumeuza matofali 2000. Kadri ambavyo wanayanga watahamasika na watanunua matofali yao, tutakuwa tunawatangazia kwamba jamani, leo tunalala matofali haya ambayo yameshaingia kwenye klabu yetu, tunaomba muongeze nguvu tufikie malengo ya matofali milioni 1. Tukifikia hapo kampeni itaendelea, lakini tutaamini sasa hapa tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote wa kwenda kempu popote kwenda kuiandaa timu bora ya ushindani. Swali lingine, karibu.
Asante. Ali, kwa kampeni hii imeonekana mmedhamiria makubwa sana kwa msimu ujao. Kwa kila tofali moja kwa mwanachama kwa makadirio ni zaidi ya milioni 24 kwa kila tofali moja milioni 1. Pengine mmeona kuna uhitaji mkubwa sokoni, maana yake kwa upande wa coach na wachezaji, maana tukasema mnatamani hii kampeni iende katika ukubwa huu.
Yes, swali zuri umeuliza. Ameuliza kwamba tumezindua kampeni hii ambayo kimahesabu inaonekana Yanga inahitaji kukusanya fedha nyingi. Maana yake tunapata shida labda sokoni au malengo ni yapi? Mwanzo nimeelezea vizuri hapa ndugu yangu. Ukifika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo. Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu. Mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki. Umeelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo.
Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Balla Conte yuko pale. Ukicheki Balla Conte unaomba ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Balla Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya club. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano mtoe Balla Conte amilikiwa na Waarabu huko Tunisia. Sio Tunisia huko eh? Yes. Waarabu kwenye michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapa. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Umeelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo ni nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na hao makocha walipopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuzwa dola 10,000. Utamleta bana, nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Balla Conte, nimechukua namba 6 hii hapa hii. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Elewa, ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunao ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic. Alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu, na yeye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na usharp kutafuta mwalimu mpya. Mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu. Na hii mwalimu nishaambia muda mrefu, Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha tu maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia tumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji ikaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza. Tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze zile ripoti na area to improve. Kwanza kwenye timu watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa mfumo, ujue mwalimu aliondoka anaweza akasema Alikamwe hafai. Ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia Alikamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Alikamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefaa ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote, duniani kote, sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumeshatambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8.
Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu, ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali la mwisho kama lipo. Bado yako mengi kumbe. Twende na huko kidogo. Karibu. Nasibu Mkoma, nilikuona hapa. Una maswali leo?
Ali, swali langu nitaangalia hapo kwenye hii tofali la ubingwa.
Yes.
Tofali la ubingwa mna lengo wanachama kuhusika moja kwa moja kwenye usajili wa wachezaji.
Yes.
Lakini tukitizama tayari dirisha limeshafunguliwa kwa lengo la usajili. Maana kama ni hii pesa inakusanywa kwa ajili ya lengo hili, ni muda mfupi sana. Inawezekana mchakato ukasuasua. Inawezekana klabu imejiandaa kwa bajeti mbadala, lakini ni swala ambalo limewahi.
Yeah.
Sijajua mnalifanyaje. Lakini issue nyingine ni kwenye kuelekea katika msimu ujao. Mmezindua hii kampeni, naona mmelenga wanachama katika zile kuchangia kwenye kadi zao. Ni swala zuri, lakini kuna wale makampuni ambao wana uwezo mkubwa wanataka kuchangia kwa kiwango kikubwa zaidi. Mmefikiria kwa engo ipi kuwahusisha kwenye wale matajiri ambao wanataka kuchangia labda milioni 20, mwingine anataka 50?
Yeah. Swali lake la kwanza ameuliza kwamba anaona kama kampeni imechelewa kuzinduliwa kwa sababu tayari heka heka za usajili zimeshaanza. Kwa hiyo kampeni kama imechelewa hivi au zoezi la usajili kama itasuasua. Kama ulinisikiza vizuri kutoka mwanzo, nilielezea kwanza mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi huu wa 7 ambao ni mwezi critical kwa msimu wa 25-26. Nikaelezea mahitaji ambayo yanatakiwa patikane kwenye mwezi wa 7. Na niligusa kwamba sio tu usajili peke yake, niligusa katika area tofauti tofauti. Lakini kwa klabu ya Yanga Afrika leo ni tarehe 11 mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga unapoanza. Hivi ninavyozungumza matawi yote ya Yanga. Umeona hata hawa tunachokifanya hapa? Wewe ni mwanachama, tawi lako mfano ni tawi la Yanga Imara, sio Yanga Bomba, Yanga on fire, sio Yanga unbeaten, Yanga damu, Yanga fahari yetu. Ukilipia hii tofali la ubingwa automatic ina detect kwenye tawi lako. Yaani sio kama unalipia wapi, ina detect kwenye tawi. Wale ambao hawana matawi sasa umelipia tofali lako la ubingwa, ndio tumesema tutatumia waratibu wa mikoa kukusanya taarifa zote na watakupeleka kwenye matawi husika. Lengo kila mwana Yanga kwanza anunue tofali lake la ubingwa, timu iweze kufanikiwa. Kufikia hapo niseme asante ndugu zanguni, na tuendelee sana harakati.